Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena ewe mtazamaji wa Chomoza TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Command Your Day It Is Well. Uko na mimi Apostle Fauster Kapaya, mtumishi wa Mungu, ambaye siku ya leo nimekuja kukuletea neno ambalo lenye nguvu litakaloweza kukuvusha siku yako na kuiona tena ni siku ambayo ina neema katika maisha yako. Leo tutaenda kujifunza maana halisi ya upendo na nguvu la pendo kwenye maisha yako, ambao unaweza kutumia pendo likaweza kukusaidia katika maisha yako. Tutaona maana halisi ya upendo na nguvu ya pendo katika maisha yako. Nini maana ya pendo? Mwingine anaweza kaa anajiuliza nini maana ya pendo? Upendo huwa ni hisia ambazo zinamtoka mtu kutaka kufanya kitu kizuri kupitia watu au kupitia yeye mwenyewe. Na kuna aina nyingi ya upendo. Kuna aina ya upendo wa kirafiki ambao ni relationship, ni friendship love ambayo yenyewe kwamba ni upendo wa kirafiki. Wenyewe unakuwa ni marafiki kwa marafiki, unakuta wanapendana, wanatamani kufanyiana mambo mazuri, hawawaziani mabaya. Kuna upendo mwingine ni upendo wa kimapenzi, ni romantic love. Hii inaitwa upendo wa kimapenzi ambao watu wawili wameamua kushare vitu vyao, wameamua kupendana kihisia kabisa, romantic love. Kuna upendo wa kindugu ambao ni upendo wa kifamilia, yenyewe unaitwa upendo wa kifamilia, ambapo mtu anapendana kwa sababu ni ndugu, hawa ni ndugu, hawa ni familia. Kuna upendo wa kijamaa, upendo wa tuseme watu wote. Kuna ule upendo wa agape wa watu wote unaokutana nao, unaoishi nao, majirani, watu unaofanya nao kazi, labda watu wengine unaofanya nao kazi, wengine labda unao sali nao, unaoswali nao huko, huwa unaitwa ni upendo, upendo wa agape, upendo wa kila mtu. Kuna upendo mwingine ni upendo wa binafsi, wa kwako wewe binafsi, wewe mwenyewe unajipenda, wewe mwenyewe unajipenda. Ndio maana wengine unakuta wanasema yule fulani anajipenda sana, maanake wanaona. Maana upendo siku zote unaonyesha. Mtu akijipenda manake kuna vitu anajilinda ili visimzuru kwa sababu anajipenda mwenyewe. Ndio maana ogopa sana mtu ambaye hajipendi, mtu ambaye amechoka, mtu ambaye hajipendi mwenyewe kama mwenyewe. Manake hawezi kumpenda mtu mwingine kama wewe mwenyewe hujipendi. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo upendo unaanza kwako wewe binafsi kwanza. Unajipenda kiasi gani? Na ndio maana sasa hivi tuna watu ambao wanafanya matukio mabaya sana, lakini ukiangalia mwisho wa siku kumbe yeye mwenyewe alikuwa hajipendi. Labda yamkini alipitia katika ukatili fulani, au yamkini alipitia katika mambo mabaya, au katika malezi yake watu walimfanyia maneno mabaya, wakamsemea vitu vibaya, au alibakwa, alilawitiwa, mwisho wa siku akawa hajipendi. Hiyo kutokujipenda, anaanza kuweka visasi. Unakuta akikaa na watu hawezi kuwapenda kwa sababu yeye mwenyewe hajipendi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa habari ya upendo, upendo unatakiwa uanze kwako mwenyewe. Uanze wewe mwenyewe. Unajipenda kwa kiasi gani? Mtu anaweza akajipenda kwa kiasi, unaweza ukamjua mtu tu anajipenda kwa vile anavyojilinda moyo wake, kwa vile anavyolinda maneno mabaya yasimuingie, kwa vile anavyojilinda yeye kama yeye kwamba ili jambo siwezi kulifanya kwa sababu kuna baya linaweza likanitokea. Kwa hiyo vile anavyojilinda manake anajipenda. Sasa huyu mtu ambaye anajipenda ndo anaweza kutoa upendo kwa watu wengine. Huwezi kutoa upendo kwa wakati wewe mwenyewe huna upendo. Yaani huwezi kutoa kitu ambacho wewe mwenyewe huna. Ni sawa sawa ufanye kitu ambacho hukijui. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana mwisho wa siku unakutana kwenye mahusiano, mtu anasema alikuwa ananipenda sana, lakini mwisho wa siku hanipendi. Kumbe huyo mtu alikuwa yeye mwenyewe hajipendi. Ndio maana anaweza akapiga watu. Ndio maana anaweza akafanya kitu chochote kibaya kwa sababu yeye mwenyewe hajipendi. Kwa sababu mtu ambaye anajipenda anaangalia madhara. Kabla hajafanya kitu anaangalia madhara. Akisema nifanye labda niibe, anaanza kujiuliza, wakinikamata, Wakanipiga, manake mwili wangu utaumia. Nikipelekwa polisi itakuwaje? Manake huyu mtu anajilinda, anajipenda mwenyewe. Kwa hiyo huyu mtu kumfanyia kitu mtu mwingine kibaya hawezi, kwa sababu tayari yeye mwenyewe anajipenda. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumbe upendo unaanza kwako wewe. Kwa hiyo unakuta watu hawawapendi majirani zao kwa sababu yeye mwenyewe hajipendi. Kwa hawezi kutoa kile kitu ambacho hana. Sasa tuangalie sifa ya upendo. Kwanza upendo ni Mungu mwenyewe. Unatakiwa ujue kiini cha upendo. Upendo ni Mungu mwenyewe. Ndio maana hapa tukisoma katika kile kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza, ile sura ya 4, ule mstari wa 7, unasema kwamba wapenzi na mpendane. Mungu anatusihi kwa habari ya kupendana, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kwa hiyo upendo linatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ni pendo. Kama Mungu mwenyewe ni pendo, ndio maana aliweza kumtoa mwanae wa pekee. Sifa ya upendo ya kwanza ni kutoa mwana wa Mungu. Huwezi ukasema unajipenda wakati wewe mwenyewe hujitoi. Wewe mwenyewe, yani manake hutoi kitu kwa sababu ya huo upendo wako. Huwezi ukasema unampenda mtu ambapo huwezi kujitoa kwa ajili yake. Sasa hapa wengine wanaweza wakaninukuu kwamba wakasema kutoa labda ni pesa. Hapana. Kuna kutoa kwa aina tofauti. Kuna kutoa kwa muda wako, kuna kutoa kwa rasilimali pesa zako, kuna kutoa kwa wewe tu, uwepo wako kwa mtu. Huo ni upendo tosha. Sasa watu wengi wanafikiria mtu akisema kwa habari ya kutoa, wanafikiria ni pesa tu. Hapana. Kuna mtu anahitaji tu neno lako, anahitaji muda wako, anahitaji uwepo wako. Hiyo nao ni kutoa. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya upendo ni kutoa. Je, wewe ni mtoaji? Ndio maana kuna kauli moja huwa tunapenda kuisema kwamba unaweza kutoa bila kupenda. Kuna saa mtu anatoa bila kupenda. Anaweza akawa anatoa kwa sababu wamemwambia atoe, au anaweza akawa anatoa kwa sababu aonekane kwamba na yeye huwa anatoa, au anaweza akawa anatoa kwa sababu ya sifa hiyo ya kutoa. Unaweza kutoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa, mwana wa Mungu. Na ndio maana hata kwenye swala la Mungu huwezi ukasema unampenda Mungu bila kujitoa kwa ajili yake. Huwezi kusema unampenda Mungu bila kufanya mapenzi yake. Maanake unavyofanya mapenzi ya Mungu, maanake hapo Mungu anaona kabisa huyu mwanangu ananipenda. Kutoa. Na ndio maana kwenye ndoa huwezi ukasema kwamba mume wangu ananipenda au mke wangu ananipenda kama hatoi kitu, hatoi muda wake, huoni ile thamani ya utoaji wake. Hapo lazima utaona kwamba haya mapenzi yamepotea, kwa sababu ni mapenzi ya sehemu moja. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba Mungu mwenyewe ni pendo. Biblia inaendelea inasema kwamba na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Maanake unapokuwa na pendo, maana halisi ya pendo, unapokuwa na pendo, maanake wewe ni mzaliwa wa Mungu automatic, kwa sababu Mungu ni pendo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mimi ni mtakatifu wa Mungu wakati watu unawachukia. Hiyo tusidanganyane. Parapanda hapa likiita mpa, Mungu anaangalia moyo wako. Kumbe jirani yako unamchukia, unajifanya tu unamchekea chekea, lakini moyo wako umejawa hila, Umejaa usengenyaji, huwapendi hata kidogo. Alafu unasema kwamba sijui mimi nampenda sana Mungu. Hapana, Mungu ni pendo. Biblia inasema kabisa na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Kwa hiyo kama hauna upendo, manake wewe sio mtoto wa Mungu. Sio, jitoe kabisa, wala usije ukajisema ukajisifu mbele ya watu. Kama huna upendo, wewe sio mwana wa Mungu. Biblia inaendelea inasema kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, na maana Mungu ni pendo. Kumbe usipopenda maanake humjui Mungu. Huwezi ukawa unamjua Mungu kama hauna upendo. Biblia inaendelea inasema kwamba katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanae pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Umeona? Upendo nimekuambia ni kutoa. Mungu mwenyewe alimtoa mwanae wa pekee ambaye ni Yesu. Alimtoa ili adhihirishe upendo. Maanake upendo unadhihirishwa kwenye kutoa. Maneno matupu hayaendi, mwana wa Mungu. Kama unampenda mtu, toa. Kama unakipenda kitu, lazima ujitoe kwa ajili yake. Lazima ujitoe kwa ajili ya hicho kitu. Kama unaipenda familia yako, lazima utajitoa tu kwa ajili ya familia yako.
Kama unapenda kitu chochote lazima utajitoa. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kutoa. Ni kujisacrifice, kujitoa kwa ajili ya kitu fulani. Kama Yesu alivyokufa msalabani, alipigwa akajeruhiwa kwa ajili yetu. Alipata mateso. Kuna watu walimsema vibaya, kuna watu walimkebei, kuna watu wakamtukana, lakini bado alikuwa akiangalia anasema Mungu asamehe. Huo ndo upendo halisi. Je, una upendo gani juu ya marafiki zako? Je, una upendo gani juu ya watu wanaokuzunguka? Je, una upendo gani juu ya dunia? Je, una upendo gani mwana wa Mungu? Hii ndio nakupa maana halisi na nguvu ya upendo. Nitakuonyesha hapa chini nguvu ya upendo inavyofanya kazi katika maisha yako kama una upendo ndani yako. Biblia inaendelea inasema kwamba yeye asiyetupenda hakujua. Maana yake katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ili tupate uzima. 10 inaendelea inasema kwamba hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Mtu mwenye upendo siku zote sio kwamba anasubiri wewe ndio umpende, anapenda automatic. Mungu alitupenda, sio kwamba sisi tulimpenda, alitupenda. Na ndio maana mtu mwenye upendo ni mtu mtoaji. Wengi wanapokuja kutoa kwa mtu, hata katika ndoa, hata katika sehemu tofauti tofauti katika familia, unakuta mtu anamsaidia mtu with expectation. Yaani anamsaidia mtu huku akitarajia kitu fulani ndani yake. Lakini ona hapa Mungu alivyomtoa mwanae wa pekee. Alijua sio kwamba sisi ndio tulimpenda, ni yeye alitupenda akatoa kwa ajili yetu. Ingawa tulikuwa tukimtukana, ingawa tulikuwa tunafanya mambo mabaya, lakini bado alijitoa. Kwa hiyo mtu mwenye upendo yeye atajitoa tu, sio kwamba anatarajia kitu chochote. Na ndio maana hata Mungu alivyomtoa mwanae wa pekee kwa habari ya wokovu amewaachia huru. Uamue mwenyewe, unapoisikia sauti uamue mwenyewe kuokoka. Alikuwa na uwezo wa kumkaba kila mtu hapa, okoka, okoka, lakini amekupa maamuzi yako. Ingawa alikufa msalabani kwa ajili yako, lakini amekupa maamuzi ya wewe kuchagua uzima au mauti, moto au mbingu, ni wewe. Maanake mtu ambaye amejaa upendo ni mtu ambaye anatoa bila kutegemea kitu chochote. Sasa wengi wanaumizwa kwa kufanya kwamba alitoa akitarajia kitu fulani. Ndio maana wengine unakuta kwenye swala zima la mahusiano au swala zima la ndoa, mtu anachoka kwa sababu ametoa sana. Anasahau kwamba yeye ni pendo. Kama ni pendo lazima utatoa na kutoa bila kutarajia kitu chochote kutoka kwa huyo mtu. Unasevu bila kutarajia kitu chochote kutoka kwa huyo mtu. Hilo ndo halisi ya upendo. Sasa upendo sasa hivi umepungua. Kwa sababu gani? Mtu anapopenda mtu anatarajia na yeye ampende pia. Kibinadamu ndivyo, lakini kwa Mungu sivyo. Tunatakiwa tupende mwana wa Mungu. Watu ndio wamekuumiza, watu ndio wamekuchukia, watu ndio wamekufanyia mambo gani, lakini lazima uwapende, uwasahau. Biblia inasema kwamba ilinde sana moyo wako, maana ndipo chemchemi ya uzima. Maana yake anajua unapolinda moyo wako, unapotoa upendo bila kinyongo na mtu, maana yake unalinda moyo wako. Maana yake kuna uzima utakuja ndani yako, mwana wa Mungu. Ni Mungu ndo atakaye kulipa. Hakuna mtu yoyote aliyeachia upendo kwa watu na Mungu akamwacha kama alivyo. Siku zote mtu anayetoa, Mungu lazima atamsaidia. Hata kama wale ambao umewapenda wamekuja kukutenda na kukusaliti, usije ukazani Mungu amekuacha. Mungu anakuangalia anasema huyu kweli ni mwanangu, maana amebeba pendo halisi la kwangu, maanake lazima nitamsaidia, lazima atatoka katika hiyo shida, kwa sababu ametoa sana kwa wengine, ametoa sana upendo kwa wengine. Kwa hiyo mwana wa Mungu, endelea kupenda, endelea kutoa mema, endelea kufanya, endelea kutoa na kutoa zaidi, bado thawabu yako ipo kwa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu kabisa. Kama kweli umejawa pendo, maanake wewe ni mwana wa Mungu kabisa. Sifa nyingine, pendo hustiri madhaifu ya watu. Mtu mwenye upendo hawezi kukaa kumsema mtu vibaya madhaifu yake. Mtu mwenye upendo hawezi kumsema vitu vibaya. Anastiri watu. Huyu ni mtu mwenye upendo.
Unakuta mtu mwingine akishajua tu tabia ya mtu, akishajua udhaifu wa mtu, ndio kumwanika hadharani. Huo sio upendo. Huwezi ukasema wewe una upendo wakati unaanika watu hadharani. Upendo hustiri, lazima ustiri mtu wako, lazima ustiri watu wako, ustiri jamii yako. Huo ndio upendo halisi. Sifa nyingine, husamehe. Kama ukisoma hapo katika Maombolezo unaona kama Yesu alikuwa akitusamehe, yeye alitusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo mtu mwenye upendo siku zote husamehe. Nyingine, uhurumia na ufadhili. Mtu mwenye upendo anahurumia watu, anafadhili watu, anasaidia watu. Mtu mwenye upendo siku zote anahurumia watu. Sio mtu yuko kwenye masikitiko yeye ndo wa kwanza kwenda kumsema, bali atakaa naye, atamhurumia, atamfariji, atakuwa fariji kwa watu. Huyo ndo mtu mwenye upendo. Mtu mwenye upendo hawazii watu mabaya. Tukisoma pale katika kile kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari ule wa 11, Biblia inasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Mungu kwa sababu yeye ana upendo, Yesu Kristo yeye mwenyewe anatuwazia sisi mabaya, mazuri, anatuwazia mema. Kwa hiyo mtu yeyote anayewaza mabaya manake hana upendo. Mtu mwenye upendo unatakiwa kumwazia mtu mazuri, mwazie mtu mema, usimwazie mabaya. Yaani kuna mtu amekaa hapo na mtu hapa ananisikiliza, anamwazia mabaya kupitiliza, alafu bado anakuja kuomba kwa Mungu, anasema Mungu nisaidie. Lakini Mungu akimchunguza roho ya huyo mtu, Mungu akimchunguza moyo wake, umejawa visasi, umejawa visasi vya hali ya juu, umejawa kina Kaini wa hali ya juu. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kukusaidia kama wewe mwenyewe unawawazia watu mabaya, maana yeye anatuwazia mema, na wewe unatakiwa kuwawazia watu mema hata kama wamekufanyia mabaya kiasi gani. Wewe wawazie mema, maanake Mungu mwenyewe visasi vyako ni vya Mungu, sio vyako. Hutakiwi wewe kutoa visasi, mwachie Mungu, yeye ndo atapigana na maadui zako. Mwachie Mungu, yeye ndo watesi wako atapigana nao. Wewe hutakiwi kuwa na kisasi. Wewe unatakiwa kupenda, unatakiwa kumstiri mtu, unatakiwa kuwawazia mema. Waambie tu Mungu, hawa watu wamenitendea mabaya, lakini wewe ndio utakayenilipia, wala sio mimi. Mimi nitaendelea kuwatendea mema, mimi nitaendelea kuwasema vizuri, wala sitoweka hila ndani yako, katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Unaweza ukapiga simu kama una maombi au maono kwa kutumia namba 0714097056, au unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0753637056. Vile vile napatikana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram Apostle_Fausta Kapaya, Facebook Apostle Fausta Kapaya, YouTube Apostle Fausta Kapaya. Nikukaribishe tena, asante. Shalom shalom. Mungu anakupenda.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.